Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma habibuna wa shafi'una Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, twatanguliza shukurani za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila neema aliyotujalia, na miongoni mwa neema aliyotujalia ni hili tukio lililotukia leo baina ya sisi Ahlusunna wal Jamaa na hawa mawahabi. Nina kilma hichi ambayo kwamba ni mukhtasara, nataka tushirikiane mimi na wewe, unisikize vizuri. Mimi nilijitokeza kuwa nataka kufanya mjadala na Bachu, na akaenda huku na huku huku na huku, kama ambavyo kwamba video ziko, walillahi alhamdu, lakini mwishowe tukakutana na tumekutana leo. Lakini ndugu yangu Muislamu, kokote ulipo, nataka ukae chini muangalie hizi video tena kwa insaf, kwa basira, kwa akili na kudadisi yale mambo, kuyafikiria yalivyoenda. Mjadala alhamdulillah uliwekwa sharti ni mjadala wa kielimu, na hili twataka tulieleze mujue kwa nini mashekhe zetu kwenye zile sharti zikiwekwa walikuwa wakisema mjadala wa kielimu. Lile kushikiliwa lile jambo wa kielimu, maana yake tulikuwa wenyewe twajua wakija kama hawatokuja na elimu, na hilo twajua taban, twajua hawezi kuja na elimu, sisi twashinda tu moja kwa moja, hatuendi mbali. Ndio maana ukaona imeshikiliwa ile mjadala wa kielimu, yani wanazuoni wamesema nini kuhusu hili swala lako unaosema Barzanji ni mwongo, Barzanji ni mwongo. Wanazuoni, si rai yako. Na kwa sababu huu mtu huenda na rai yake akawa amechukua fikira za watu, uongo uongo, leo nini jiongo, mara arusha Barzanji. Lakini tukamshinda kitu kimoja tu, mjadala wa kielimu. Tunataka wanazuoni wameamua nini. Nukta ya kwanza, mimi nilitarajia na shekhe langu pia alitarajia, tulikuwa tukikariri kila time, huyu jamaa nukta ya kwanza huyu hatoki. Hili tumelikariri mpaka sote twarika walikuwa tuwacheka kabla tujaenda nukta ya kwanza jamaa, mpaka tukafanya msemo ikawa watu husema knock out raundi ya kwanza. Kama mwakumbuka Maulidi ya Anisa, kuna mwanachuoni wetu mmoja alisema, Al-Habib bin Sumait, akasema raundi ya kwanza mtu nje. Lile twarika liko tumeketi, lile jambo tumesema huu nukta ya kwanza atafanya nini? Yoyote atakayoshika. Na fi'lan alhamdulillah, nukta ya kwanza ameenda. Nukta ya pili nitaka kuiongelea, mimi nimemshikilia katika vyombo vya hadithi. Ndugu zangu Waislamu, tukaeni chini tusome elimu, ilmu alhadithi yasema nini. Tusisikie mtu ampanda kwenye mimbari rere uongo, rere shirki. Angalau upate shekhe ambao kwamba atakueleza hadithi hii nini, hadithi hii nini, hadithi hii nini. Msiba huu umekuja, mwangalieni alivyozikosea masala ya hadithi. Sikizeni vizuri. Asema hadithi ni munkar. Baada ya kusema munkar, ameingia kwenye mtego vizuri. Haya, hadithi ya Abu Nuaim ni munkar, kuzungumza wanyama mwanzo wake iko pale. Sasa hadithi munkar, je, wanazuoni wamesema kuwa hadithi munkar huitwa ni uongo? Ameingia mdomo wazi, hataki kujibu, hataki kusema kitu. Sawa, ni munkar, hebu sema hadithi munkar usema ni uongo. Mmeshuhudia wenyewe, ndio imekwenda Safa wal Marwa, twende huku chambo letu anavyosema yeye, balbala nyingi, balbala zimetumika, hakutoka kabisa. Masikitiko yangu mengine makubwa kumwambia yeye huyo Muhammad Bachu, wallahi ni aibu sana aliyoifanya kuja katika mjadala hajui istilahi za ilmu alhadithi. Wallahi yasikitisha. Hapa tumetoka kwenye mjadala, watu wacheka, shekhe wapiga masimu wasema hajui tafsiri ikisema munkar vipi, hajui hadithi ikisema gharib ni hadithi gani. Asema tena kwa kinywa kipana hadithi yenyewe Ibn hadithi ni ngeni, haitujui. Yeye ajua gharibu lughatan ni masala mtu kwa ni mgeni, basi ajua hadithi ikisema gharibu ile hadithi nini? Shekhe, zile hadithi zimekuja mbele kuliko sisi huko. Zile hadithi zimepokewa kitambo, ziko kwenye kitabu kitambo.
Masala ya gharibu haitafsiri mgeni, shekhe. Gharibu ina istilahi yake, nimesema pale, waqul gharibun ma rawa rawin faqat. Ukisikia hadithi ni gharibu, ni ile hadithi ambayo kwamba imepokewa na rawi mmoja ndio huitwa gharibu. Sasa ni kurudi, je, hadithi gharibu huitwa uongo kwa wanazuoni? Hakuna, kajuazi ataingia, hataki kujibu. Hiyo nukta ya pili, mmelishuhudia nyinyi. Nukta nyingine, wallahi sikutarajia kama atakuja atakuwa ukosea ibara fa, fili na faili, wallahi ukosea, kisha na ibara nyingi amezikosea mpaka ifika time. Regeleeni vipande vya mjadala musikie sakna zilivyojazwa. Waqal alimam na yani mtu kila kilma hutia sakna. Mimi nilikuwa nikicheka na wenzangu, kila mmoja tukitumia na message, watu wakitumia na message kwa siri, wasikia sakna hizo. Na ndio maana nikaregea nikamwambia, wewe utapiga sakna mpaka mwisho, kilma kilma upige, ukitia haraka nitakukanyaga. Lakini ni aibu kubwa. Aibu ingine ya mwisho nikimalizia, wallahi mumemwona imefika time amekauka sharti ambao kwamba yani mtu mwingine nakutajia hili na ujue huu mtu alivyo undani wake ni mtupu. Muhammad Bachu afikia hadi ashika karatasi ya Kiarabu, hasomi Kiarabu, asoma Kiswahili. Mwanachuoni huu anasema hizi hadithi ni lazima zipokee, aogopa kusoma Kiarabu, akisoma Kiarabu mimi nitamshika. We ni mtu kisha azungumza kwenye mimbari na mtaka yoyote sijui nini. Kwa hivyo mumejionea wenyewe, alhamdulillahi rabbil alamin. Ushindi huu uende kwa Waislamu wote, ni hadia. Kwanza ni hadia kubwa nampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya kabri. Sisi tuko na yeye, tutasimama na yeye katika kumtetea sifa zake, na tutapiga sifa zake, tutapiga Barzanji na maulidi mengine yote insha Allah. Na umma wa Kiislamu, nukta hii pia iende kwao, zawadi hii iende kwao, watu wote insha Allah wafurahike na jambo hili, iwe ni funzo kwa huu jamaa mwenye kuteka akili za watu insha Allah. Pia niseme jambo lingine, Said Omar Abdallah kijana wenu mdogo, nasema hivi, huyu kijana Bachu mimi namwambia sio kwa hili limeisha, halijaisha Sheikh. Mimi niko tayari time yoyote akijisikia akaenda kutwalii vizuri, akaenda kutwalii, niko tayari kumsubiri. Mimi niko Mambrui, atawasiliana na kama waona hutopata mahali pa kusomesha ilmu alhadith, shekhe langu pia ameniambia nikwambia, amejitolea free chakula na mahali pa kulala, atakusomesha bure ilmu alhadithi kule Mambrui ukija, angalawa ujue ukisema hii dhaifu maana yake nini. Usiseme maneno ambayo kwamba utatekwa, maana yake sisi tutakuteka kuanzia leo mpaka usomeshwe hivyo vitu na wewe ujue. Kwa hivyo huu ndio mulahadha ambao kwamba nimependa kutaja. Insha Allah, popote ulipo Muislamu, na kushukuru kwa dua yako, na haki imedhihiri na batili imeondoka.